Maana Yohana ni nabii, lakini huu sio unabii. Nataka niwahakikishie, anaongea taarifa aliyoisikia. Amesikia hivi, Herode mfalme. Unajua mambo ya wakubwa. Mfalme kapenda mke wa ndugu yake. Hainihusu na haikuhusu, achana na hizo vitu. Kapenda mke wa ndugu yake, yaani kila huyo mke akipita na ndugu yake wakija anamwangalia mara tatu. Baadaye akamwambia, wewe njoo, wewe ndugu yangu nenda huku nchini kuna wanawake wengi, katafute mwingine. Mama wewe baki hapa, tafuta nyumba. Nyie watu wa usalama, hebu mtafutieni nyumba, mtafutieni nyumba huyu. Nikae hapa. Jina lake, unajua ukishakuwa mke wa mfalme wa Herode unaitwa Herodia. Maana cheo chake yeye mkuu ni nani? Herode. Kwa hiyo mke anaitwa Herodia. Kwa hiyo kulikuwa na maherodia kadhaa. Sasa katokea kimbelembele bwana Yohana Mbatizaji, kasikia hizo habari, kaanza kutoa unabii, eti unabii, lakini taarifa aliyoisikia. Na kuambia mfalme Herode, huyo mke uliomchukua ni wa ndugu yako, hiyo ni dhambi, utakwenda motoni. Yule mama sikasikia yule Herodia. Kwa hiyo Yohana anataka mimi nifukuzwe kula hii raha yote hapa kwa mfalme, niondoke. Bora hii dunia iishi bila nani? Yohana. Dunia bila Yohana inawezekana. Sasa akamwambia mme wake alipokuja, okay, nimekuelewa. Kesho kamateni Yohana, Yohana mkamateni Yohana, kamatwa, katiwa ndani. Sasa ndani kwa kosa gani? Unasikika kama umemsema vibaya mfalme. Mimi nilikuwa naongea habari za mke yule aliyomchukua wa ndugu yake, sio vizuri. Wewe inakuhusu nini? Kama una wako nyumbani na yeye ana wake nyumbani, chuki ya nini? Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani. Nasema sina makosa Bwana. Nimewapa content watu wiki hii waongee kwenye mitandao. Na nyundo nagongea. Unajua lazima tufanye na watu wengine waishi kwenye kuandika habari za mitandaoni. Wajaze content kidogo waishi. Eti tererere. Wimbo kama huo ni mzuri, hauna tatizo. Unatoa tu taarifa kwamba bwana mimi na wewe ugomvi wa nini? Mimi na wewe Yohana, wewe mi Herode, wewe Yohana Mbatizaji, wewe una wako na mimi nina mambo yangu. Hii issue hii inakujaje? Unaniongelea mie, unataka kuishi, unajipenda kweli? Alafu mtu mwenyewe unamuongelea ana majeshi, ana vyombo vya dola, ana kila kitu, ndio kiongozi wa nchi. Wewe umesimama pale na kaunabii kwa kako. Unajua mke uliomchukua ni wa ndugu yako. Ulitaka na wewe kuwa sehemu ya wake za mfalme? Sasa katiwa ndani. Nani huyo? Katiwa ndani nani? Sasa mfalme akafikiri nataka nimuulie hapo hapo ndani aliko. Lakini sasa mfalme ana nini? Akawaza, nikimuua watu watasema kwa nini mfalme amemuua Yohana, kwa sababu watu waliamini kabisa kuwa Yohana ni mtu wa Mungu. Unajua hata these crazy people sometimes watu wanawaamini kwamba ni watu wa Mungu.
Hata kichaa mmoja akiwa stendi anaongeaongea anazungukwa na watu hata 50 huwezi kukosa, wamemzunguka wanaangalia nini anafanya. Akichekesha wanacheka, ujue ni mashabiki wake. Na nyie hamchekagi, wengine mko kiroho sana, ndio maana mna stress, ndio maana nawachekesha hapa. Kwa hiyo sasa alivyojiuliza kwenye akili akagundua, akapata na majibu, akaona amwache nani? Yohana abaki wapi? Gerezani. Gereza afungwe labda kifungo cha maisha yatosha. Sasa siku moja bwana, kukawa na sherehe ya birthday yake. Sema mambo yamekuja. Basi yeye kashasahau mambo ya Yohana Mbatizaji, yuko na mke wake wanakula maisha pale na viongozi wa serikali pale, wanakula party Ikulu. Unajua tena mambo ya kina Luila wakiwa Ikulu. Wamepiga zile suti zao, mambo yote yako sawa. Sasa mfalme amefurahi, ni siku ya nini? Nimesema ni siku ya nini? Birthday. Maana hii story imeandikwa hapa na mistari nimegundua ni mingi, kwa hiyo sitaisoma, utaisoma mwenyewe, ila mimi nakuhadithia. Kwa hiyo alipoona kuwa ni birthday yake, ni sikukuu kubwa sana ameandaliwa na viongozi wa serikali. Kwa hiyo katika kukaa kwake pale, mziki watu wanapiga, waimbaji wanacheza mbalimbali, wanaonyesha mitindo ya kucheza, mfalme akiangalia hivi anafurahi. Unajua kuna watu lazima wajiguseguse kidogo ili mfalme afurahi. Ndio wanavyoishi, ndio wanavyopata nini? Hela. Haina shida hiyo, sio mbaya. Ni sawa kabisa, kwa sababu wote hatuwezi kuwa kitu kimoja. Kabinti kalikozaliwa na yule mama ambaye tuhuma, sema tuhuma. Umeelewa eh? Yule Herodia, kabinti kake kakaja pale kanacheza mbele ya babake. Babake akaona mtoto amecheza vizuri kuliko watu wote. Akamwambia, mwanangu, hebu sema jambo lolote unalotaka nitakupa. Akakimbia kwanza kwa mama yake. Unaona mpaka watoto wadogo wamelelewa wana akili. Mama, hebu niambie, baba ananiambia niombe chochote. Mwambie akuwekee kichwa cha Yohana kwenye sinia. Yaani dakika zina count down, kichwa cha Yohana hicho kinatakiwa. Dakika zina nini? Count down. Mama ametoa ya ukweli, anasema hapa hapa tunamaliza ile issue iliyokuwa inatusumbua. Kumbuka Agano la Kale, Yezebeli alimkimbiza nani? Elia. Agano Jipya Herodia amemmaliza kabisa nani? Kwamba hii issue hatutaki tena chini ya ardhi, irudiwe tena juu ya ardhi. Isirudiwe tena. We kama unasali, sali, acha kuongeongea mambo ya watu. Utaongeongea baadaye utakanyaga na waya wa umeme, utakulipua. We kama unasali, sali, acha kuongea mambo ya wakubwa. Unaongeaje mambo ya wakubwa wakati we ni mdogo? Katafute hela. Acha kuongea mambo ya wakubwa, tafuta hela uwe mkubwa. Sasa nimalizie, mnaonaje? Basi bwana, story hiyo imenoga kweli kweli. Mama ase, wanawake jamani, kule Yezebeli huko Herodia. Kila mmoja ana namba yake. Herodia kamtuma mtoto, mwambie baba zawadi atakayokupa akuletee kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia. Hiyo ndio zawadi kubwa naitaka. Mtoto akaenda kumwambia baba, baba, naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Baba akashtuka kidogo. Kichwa cha Yohana Mbatizaji, huyu mtoto mdogo namna hii anakipeleka wapi? Kwa nini aombe namna hii? Lakini mimi nidhani anaomba labda hela au briefcase ya hela. Sasa kichwa cha Yohana akamwambia, wewe unapeleka? Mama ameniambia na... Akakumbuka, oh, itakuwa ni ile issue.
Nani? Maana kulikuwa na watu maalum wanasifika kwa ajili ya kuwa, yaani walivyokaa kaa tu wakija namna hii, huku juu wanakuwa wakubwa, alafu hapa wadogo. Kwa akishakuja kwa mfalme, kalete kichwa cha Yohana, weka kwenye sinia, kulete hapo mara moja. Baada ya dakika chache tu kichwa kinakuja, kina manywele, damu imejaa, kiko kwenye kombe ile kubwa, sinia. Zawadi hii hapa. Huyu ni nabii Yohana Mbatizaji aliyetabiri habari za Yesu Kristo na aliyembatiza Yesu Kristo. Kichwa chake hiki, kosa lake lilikuwa ni hili, kuongelea mambo yasiyo muhusu wala hayampeleki yeye mbinguni. Ndio maana nikakwambia mimi sio mfia dini, yaani siwezi kufia dini kwa namna yoyote. Mimi nampenda Yesu, lakini siwezi kuongea maneno mpaka nionekane naweza kufa kwa ajili ya hili kitu ninachokiongea. Kumsema rais wa nchi au sijui kiongozi gani au sijui na mambo ya ujinga ujinga. Wale viongozi wanahitaji support yetu sisi. Unaona kwenye kombe ile limeletwa pale, kombe kubwa lile nani, sinia limejaa kichwa. Mtoto akapewa. Mtoto mdogo msichana anaangalia kichwa kwenye sinia. Niambie na yeye atakapokuwa akisikia mtu unahubiri habari hazieleweki, niambie atakachofanya. Kwa hiyo akachukua ile kombe mtoto. Mama, kazi ulionituma hii hapa. Mama akasema safi, weka. Nimemkatilia mbali. Hiyo story yake haitasikika. Nabii wa sheria alikanyaga waya wa umeme, ikabidi na yeye alipuliwe. Tit for tat. Angalia hii habari, wanafunzi wake walienda tu wakachukua ule mwili gerezani, wakaenda kuuzika, alafu wakamfuata Yesu, wakamwambia Yesu, Yohana amekatwa kichwa leo na tumezika mwili wake. Unajua Yesu alisemaje? Hakusema kitu. Aliwaangalia tu akaambia, akaondoka. Akaenda kukaa mahali pasipo na watu. Nadhani alienda kumuombolezea. Akaenda kukaa kule kwa dakika chache. Baada ya kukaa akaona watu wengi wanamfuata. Ndio muujiza wa kulisha watu 5,000 unaanzia hapo. Hiyo ni habari, that will be a talk for another day.